Jamani mwe, anasema hapo, nisikilize kwa makini. Anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kwa nini mtu akiipenda dunia asimpende Mungu? Kwa nini? Kwa sababu, sikia kwa makini, unapoipenda dunia, kitu kinachoitwa moyo, moyo ni ghala la matokeo ya mambo anayotembea nayo katika kuishi kwake. Yale unayasema huwa yanatoka moyoni, hayatoki hewani hewani tu. Hata nguvu zinazokufanya upende jambo fulani halitokani tu kama unapenda jambo fulani, maanake liko moyoni. Kwa hiyo ina maana kile unachokipenda kitakuwa na akiba kwenye moyo wako. Hivyo mtu akiipenda dunia atakuwa na akiba ya dunia kwenye moyo wake. Akiba hizo ndio maana zinawafanya watu hawana muda. Kwa mfano mcha Mungu hana muda wa kusoma Biblia, lakini anao muda wa kuwatembelea marafiki zake. Anakwenda kukaa kwenye mlango wa mtu mwingine na kuongea. Muda wa kusoma Biblia hana. Mtu anapoipenda dunia, hazina ya moyo wake kuna mambo yanayolingana na mwendo na tabia na matendo ya kidunia. Ndio maana anaweza kafanya mambo yanayolingana na dunia. Ukipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yako. Lakini sasa ukifikiri kwa makini, hebu tuangalie ile gharama ambayo Mungu ameifanya. Amemwokoa mtu, amemtakasa, amemsafisha, anamtangaza katika ulimwengu wa roho, lakini bado anafika mahali anachukua dunia anaweka ndani. Bwana anakumbusha sema, jamani mwe, pamoja kwamba Mungu amemwokoeni, lakini msipende dunia. Mtu yote akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Tuko pamoja hapo? Mimi nikwambia hivi, magomvi yote, magomvi yanatokana na mtindo wa dunia umeingia katika familia. Kwa sababu mtindo wa roho wa uzima ukiwa katika familia, familia inakuwa na amani. Watu wanaaminiana. Watu wanakuwa na kauli moja. Watu wanakuwa na muda wa kumwabudu Mungu, yani wa kuomba. Hata wakati wanalala wanaitana, jamani tuombe. Wanaalikana, wanamuomba Mungu. Ujue Mungu yuko ndani. Tabia ya kushirikishwa Mungu inakuwa kubwa kwenye familia. Kama mwana familia anafanya tofauti, kabla hawajaingia kuomba, wanakaa wanasema, kama mkuu wa familia anasema, fulani tabia yako sio nzuri, na si tabia hatuitaki kwenye familia, hiyo tabia ni mbaya. Kwa hiyo wanaonyana kwanza, baada ya kuonyana kisha wanamwalika Mungu, wanaanza kumuomba. Kumpenda Mungu kumo ndani yao. Lakini kumpenda Mungu kukikosa kuwa ndani ya hao watu, nakwambia hivi ni msiba. Kanisa nawaambia ni msiba. Unaweza kuona mtoto anafanya vituko, baba hawezi kuonya, hawezi kumuonya mtoto. Anaona tu anasumbua na mama yake. Ah, wewe achana nayo. Kwa nini anamsumbua sumbua mtoto? Yaani baba anamuona mama anamsumbua mtoto. Jua huyu baba, Mungu sina. Mungu sina huyu. Kwa sababu kilio cha mama kinachotokana na mwenendo wa mtoto, huwa baba aliyo na Mungu huwa anasikiliza. Anataka kujua amefanya nini leo huyu. Unakuta anaeleza, baba anaeleza, anaeleza, sawa. Na kama ana umri wa kuwekwa mboko, inatengenezwa fimbo vizuri tu. Saa ikifika, wameshakula chakula, wameshiba. Kama wanataka kusema sema maneno yanayohusu sasa, fulani njoo hapa. Anakuja, anakamatwa. Akisha kamatwa tu anajua leo hapa si usalama.
Sasa kwa sababu ni umri wa kupigwa, ataanza anakaa huko anatafuta kujihami, lakini yuko mkono salama wa baba. Anajua hapa nikifanya mchezo nitapewa vingi. Lakini angekuwa mama ankwisha kumuonyesha kwamba anaweza akampiga kichwa. Si ndivyo Amula? Sasa baba atamwambia, kwa nini ulimjibu mama yako hivyo? Ulimdharau mama? Ah, mimi sikumdharau. Kwa nini ulimjibu hivyo? Hapa ndipo mtoto anaadilishwa, na huyu mtoto watampata, na kesho atakuwa kivuli chao. Amen. Lakini mtoto yoyote baba akampuuzia, akamuona mama ndio msumbufu kwa huyo mtoto, hamtampata huyo mtoto. Maanake atakosa baraka ya mama yake kwa malango yale. Na wala msije mkadanganyika kwamba baraka anayo baba peke yake. Baraka ipo kwa mkono wa wazazi. Ndio Biblia inasema kwa mkono wa wazazi ndipo iko baraka. Kwa hiyo kuifuata dunia ina msiba mkubwa, na jamii mnaiona inaanguka, inakosa maadili, ni kwa sababu ni ya dunia kuifuata. Hakuna atakayesimama leo kumuonya mtoto wa mwingine. Leo hayupo. Hata kwenye taifa letu hayupo kumuonya mtoto wa mwingine. Nenda mguse, watakupeleka kwa mjumbe. Umezoea kupiga watu. Umeshindwa kunyosha wako, ndio utatunyoshea watoto. Wanakuandama mpaka unasema Mungu kilichonipeleka. Na watapeleka wewe kwa balozi. Na pia watatengeneza na maneno ambayo hata wewe kuyafanya kwa yule mtoto. Na sasa yule mtoto wakati unaenda kama ni kwa balozi kwa mjumbe, ndio kabisa unakuta kajamaa kanadumba kabisa, kanadumba tu kanapia mzazi. Alinipiga sana huyu. Yaani watu wengine bwana, piga sana. Mama katangulia, baba katangulia. Kuna usalama wa maadili ya mtoto. Hivyo ndio kuanguka kwa maadili yetu katika taifa. Kwa sababu mzazi hana nafasi juu ya mtoto wa mwingine.
Mwanangu, yashike maneno yangu, uzishike amri zangu zote, ziweke katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo, ziandike juu ya kibao cha moyo.
Na hii yote.